Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika sehemu yetu ya tano ya simulizi yetu ambayo inaitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya nne iliyopita tumeishia ambapo Bibi Gichuru tayari wale wazee wa pale kijijini walikuwa wameombwa na Bwana Mkaraba kwenda kumwombea msamaha kwa yale ambayo aliyoyatenda kutokana na kutompatia mbuzi wa sikukuu. Fuatana nami sehemu ya tano ili tuweze kufahamu ni nini kilichoendelea. Baada ya kufika pale, wakaanza kumwomba msamaha wao kwanza. Wakasema, sisi tumekuja, kumbuka sisi ni wazee wenzako. Kama kuna tatizo ambalo mzee Mkaraba amekufanyia mpaka ukafikia hatua ya kumfanyia matatizo yote haya, kwamba eti uko unamtania, kumbe unaanza kuharibu watoto wake, hili swala litakuwa sio jema sana. Ni aheri uwe na moyo wa huruma na hatimaye umsamehe, kwani katika utani mlikuwa mkitaniana wote kwa pamoja. Sasa mbona yeye hajawahi kukufanyia lolote lile baya kama namna jinsi yeye unavyomfanyia kumharibia watoto wake au kizazi chake ambacho kitakachozaliwa katika tumbo la Binyesoni, binti mwenye nahari zake. Sio vyema kumharibia mwenzio watoto wake. Sio eti wewe tayari umeshazeeka basi ukaona utani ndo upitishe na masuala ya kuharibu watoto za watu au kuharibu vizazi ambavyo ni vya watu. Hakuna mtu ambaye hategemei mtoto. Hata we mwenyewe tayari umeshawazaa watoto na unao. Kwa nini unaharibu watoto wa wenzako? Kwa nini usijue kama mtoto wa mwenzio ni sawa na mtoto wako? Hayo yalikuwa ni maongezi ya mzee mmoja ambaye aliyekuwa anaitwa Gifagwe, ambaye alikuwa anajaribu kumshauri Bibi Gichuru ili aweze kujua kwamba maisha siku zote maisha ni kutegemea watoto, na watoto ndio wanaoweza kukutunza unapokuwa umezeeka. Sasa ni kwa nini ameamua kufanya hivyo? Lakini Bibi Gichuru alikataa kabisa kwamba sio yeye ambaye amefanya matukio hayo, na hatimaye akaweka msisitizo mkubwa kwamba sio yeye ambaye amefanya matatizo hayo ya kumpofua mtoto Jackson mpaka akageuka kuwa mtu mwenye ulemavu, yaani kipofu. Mzee Mkaraba alikaa moja kwa moja na kuwaza ni kitu gani ambacho anaweza kamletea kama kumweka sawa ili aweze kufumbua macho ya mtoto wake, lakini hakuna chochote kile ambacho alikuwa akikihitaji Bibi Gichuru. Aliendelea kusema kwamba sio yeye ambaye amefanya tukio hilo. Upande wa Binyesoni, binti mwenye nahari zake, alikaa kawaza, huku akimuomba Mungu basi isijitokeze hata siku nyingine tena kuzaa mtoto ambaye ni mlemavu, kwa sababu kama ataendelea kuzaa mlemavu, manake yapo mambo mengi ambayo hayatafanyika. Mfano, kama ndoa kuendelea kudumu, manake itaharibika, kwa sababu hakuwa na aina yoyote ile ya matumaini kama angeendelea kuzaa vipofu. Kama mzee Mkaraba angeendelea kuishi naye, pengine angetafuta mwanamke mwingine wa kuja kuziba pengo la Binyesoni, binti mwenye nahari zake. Siku zikazidi kwenda, miezi ikajongea.
Ikafikia kipindi Bwana Mkaraba akawa amewapangia wazee kuwapatia maneno yake namna jinsi ambavyo anahisi kufanya. Alipanga hicho kikao siku moja, wazee walikusanyika pamoja na Bwana Mkaraba wakawa pamoja wakila chakula cha mchana ambacho alikuwa amekiandaa moja kwa moja ili waweze kuwa katika mazungumzo na aweze kuambia ni kitu gani ambacho amekipanga kukifanya. Na wazee wote waliweza kumsikiliza na wakajongea pale ambapo alipokuwa amewaita. Wakati chakula Binyesoni akiendelea kukiandaandaa vizuri, moja kwa moja walianza kuzungumza. Alikuwa amekuja yule mganga Mbogoya Kanwa, alikuwepo mzee Rusasu na wazee wengine wengi ambao kipindi cha kwanza ndiyo aliyowatumia kwenda kumwombea msamaha na kumpa ushauri Bigi Churu, lakini hakuna hata mmoja aliyefua dafu katika kumpatia ushauri huo. Mzee alianza kuwa jeuri na alikuwa jeuri haswa, kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyemsikiliza. Wakaanza kuongea wakiongelea kuhusiana na namna jinsi ambavyo huyu mtoto Jackson anaweza akapata tiba, lakini Mbogoya Kanwa akasema huyo mwanamke ambaye ndiyo bibi mwenyewe huyu, kimsingi sio mchawi wa kawaida, alikuwa ni mchawi sugu. Kwa hiyo sidhani katika hicho kijiji kama kungepatikana mganga wa kuja kutendua vile ambavyo alivyovitenda mchawi huyu. Lakini Bwana Mkaraba akaona atumie fursa moja tu ya kuwaeleza wazee nini ambacho amekipanga kukifanya baada ya kuzungumza kuhusiana na matibabu ya Jackson na hatimaye kuambiwa na Bwana Mbogoya Kanwa kwamba itakuwa ni vigumu sana kutendua uchawi ambao aliouweka Bigi Churu. Moja kwa moja walianza kuzungumzia hatua nyingine ambayo Bwana Mkaraba alikuwa ameipanga kuifanya. Akaanza Bwana Mkaraba kuzungumza huku akisema, wazee wangu, ninaamini kweli mimi huyu bibi alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni wa karibu yangu sana sana, na nilikuwa ni mtu ambaye niliyomkubali katika maisha yangu. Nilijua ni bibi ambaye tutakayetaniana tu katika utani wa kawaida, na sidhani kama kweli angekuwa amepanga kuniharibia watoto wangu kiasi hiki. Lakini kwa vile nimegundua kwamba yeye ndiye aliyeharibu huyu mtoto wangu, basi cha kufanya ni jambo moja. Ninataka nitafute vijana ambao nitakayeshirikiana nao ili huyu mzee tuweze kumkatakata mapanga ili aweze kutoka kabisa hapa duniani, kwa sababu naamini ataendelea na kuwatesa wengine ambao hawana hatia. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Bwana Mkaraba akiwa anaongea na wazee. Wazee nao walikubali ombi lake kwa sababu hata wao wenyewe walikuwa wamechoshwa na visa vya Bigi Churu, kwa sababu alikuwa akipita katika uwanja wa mtu, akipita kwa nje tu akisalimia. Kama endapo kuna mtu ambaye ameacha sufuria nje, mabakuri, au ameacha beseni nje, au panga, majembe, shoka na vitu vinginevyo, akipita tu Bigi Churu akiwa anasalimia, moja kwa moja walikuwa wakitoka nje ya nyumba, akija hapa uwanjani kuja kuangalia vile vitu ambavyo ameviacha pale, alikuwa akikuta hakuna chochote ambacho kiko hapo nje. Na halafu baada ya dakika 15 tu yule nyoka anakuja anajizungusha eneo hilo. Kwa hiyo hata wazee wenyewe walikuwa tayari wameshamchoka Bigi Churu na matatizo yake ambayo anayaendeleza. Wakakubali moja kwa moja. Tena wao ndio ambao walianza kumtafutia mzee Mkaraba watu ambao ni vijana kwa ajili ya kumuinda huyo mzee.
Bibi Gichuru, kumuinda huyo Bibi Gichuru ili waweze kumkamata na hatimaye wamkatekate mapanga kabisa, wamuue, wamtupilie mbali. Siku ilivyowadia, moja kwa moja wale vijana walikuja na mapanga yao, wakaanza kuzingira nyumba ya Bigichuru ambayo iliyokuwa pembezoni mwa kichaka fulani hivi ambacho kilikuwa karibu na uwanja huo, wakiwa wamejiandaa kabisa kwa ajili ya kumkatakata. Hapo ndipo mzee Mkaraba alitoka nje moja kwa moja ya nyumba yake na kuelekea mpaka kwa Bigichuru nyumbani kwake. Akawaambia wazunguke nyumba na wawe kama wanaiteka hivi, nyumba iwe katikati yao, kwa sababu walikuwa vijana wengi karibia kama 300 hivi. Kweli wakaizunguka ile nyumba na wengine wakajificha katika kile kichaka ambacho kimezunguka ile nyumba ya Bigichuru. Akamuita moja kwa moja Bigichuru, "Bibi yangu, bibi yangu, bibi yangu mtani, njoo basi mtani, mimi nataka nikuone angalau mara moja." Bigichuru akawa kama vile anasitasita hivi, lakini baadaye alitoka nje kwa sababu alikuwa tayari ameshamzoea huwa wana utani, akajua moja kwa moja amekuja katika utani. Baada ya kutoka nje moja kwa moja walianza kutaniana pale. Bigichuru akawa anacheka tu katika hali ya kawaida, wala hakuwa na wasiwasi ya aina yeyote. Ndipo vijana wengine kama watano hivi walianza kujongea taratibu, wanazidi kuingia katika uwanja wa Bigichuru ambapo nyumba ilipo katika uwanja wake, yaani uwanjani kabisa pale ambapo Bwana Mkaraba anamtania huyo Bibi Gichuru, wakiwa pamoja, wakiwa wanacheka. Wakaendelea kusogea taratibu taratibu, wakati yeye anaendelea kumtania hapa na pale, wakiwa wanazungumza mazungumzo ya kawaida tu ya utani. Lakini walipokaribia kabisa, tayari wameshafika karibu, ndipo Bwana Mkaraba aliomba ruhusa kidogo ya kwenda kama kujisaidia hivi kwa Bibi Gichuru. Kumbe alikuwa anaenda kidogo kuwaandalia mazingira namna ambavyo wanaweza kuja taratibu, waje moja kwa moja wameshamlenga vizuri, ili wafike moja kwa moja na kuanza kumshambulia kwa mapanga. Na tumemwona Bibi Gichuru kwa sasa anaanza kutekwa na vijana ambao waliokuwa wameandaliwa na wazee wa kile kijiji ambacho alikuwa akiishi mzee Mkaraba. Je, ni kitu gani ambacho kitakachotokea sehemu ya sita? Tunawaona wamezingira uwanja wake, yaani wamejifanya wao ni kama wamekuwa kama fensi hivi. Je, ni kitu gani ambacho watakachoweza kukifanya? Je, watafanikiwa kumkatakata kweli Bibi Gichuru au ni nini ambacho kitakachojiri? Tukutane tena sehemu ya sita ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi katika sehemu nyingine, sehemu ya sita ya mkasa wetu unaoitwa Maisha Yangu Halisi. Kwa heri kwa sasa.